Nataka nikuambie kwamba hapa duniani kuna mapenzi au kuna mahusiano, ukizidi kuyang'ang'ania utakuja uteseke, uumie, uhangaishwe na ukose thamani hapa duniani. Kumbuka, hapa duniani lazima uwe na akili ya kusoma alama za nyakati, uwe na akili ya kufanya upembuzi yakinifu na wa kina kabla ya kucommit kwenye mahusiano fulani. Muda mwingine usilazimishe kwa sababu oh, nilimpenda mtu. Lakini je, kama ulimpenda, kwa nini yeye hajakupenda, amekusaliti, amekuweka mbali? Na maana huyo kwako sio sahihi. Hata kama umemng'ang'ania, hata kama upigane, hata kama uhangaike kila siku ya Mungu umuhitaji, lakini huyo ameshaonesha ishara kwamba hayuko na wewe. Hata kama ufanye kila kitu, at the end of the day utampambania, utarudi naye, utamweka kwenye maisha yako, lakini atakuja kuumiza. Yule ni mtu ambaye ina maana haridhiki, ina maana ni rahisi kupoteza mvuto kwako. Sasa ukiona ni mpenzi ambaye anapoteza mvuto kwako kirahisi, huyo huwezi ukafanya kwa namna yote ukamvumilia. Hata kama wewe uwe ni malaika vipi, ujipende vipi, ujinini, lakini ataangalia udhaifu. Watu wa vile ambaye anakupenda leo, kesho kutwa anakuwa mkimya na anakuacha, wale ni watu ambao ni hatari sana, ambao hawafai kupata mpenzi sahihi. Ni watu ambao hawataona mapenzi ya dhati kwako. Hata kama umnunulie nyumba, umjengee nyumba, umfanyie kila chochote kinachostahili, lakini huyu atakutesa tu. Ndio maana inapotokea hali kama hiyo, tuliza moyo kwanza, jiambie kwamba mimi ni wa thamani zaidi ya huyu, mimi ni wa thamani zaidi ya mapenzi, ndoto zangu ni za thamani zaidi ya mapenzi, Mungu wangu ni wa thamani zaidi ya mapenzi. Sasa kwa nini niteseke na kitu ambacho hakitambui thamani yangu, na wakati mimi ni bora zaidi ya mapenzi, ni bora zaidi ya maumivu, ni bora zaidi ya kitu chochote hapa duniani? Ubora wako anza kuupachika kwenye maisha yako, anza kujitengeneza, anza kujibrandi, anza kujipenda, anza kujithamini, na kupa uhakika yule mtu ambaye ataona ile thamani yako, atakuona wewe unavutia na unafaa kwa ajili ya ndoa, atakuja na hatoanza kulemba au kusumbuka mara nini. Atakuja direct, I want to pay the bride, nataka kulipa mahali, na ataenda atatafuta kwa namna yote na atakupeleka ndani ya mahusiano, na huyo atakushika kama grass, hatuweza kuumiza. Na wewe ukiingia kwenye yale mahusiano usijiachie, ishi kwa akili, ishi kwa kubana na kumwachia uhuru mpenzi wako, ishi kwa ajili ya focus na muda mwingine kuweka mipaka, ili kila siku ya Mungu mwe mnatamaniana, mnapendana, mnavutiana, kuliko kuanza kumfuatilia kila siku. Umeenda wapi? Ulikuwa na nani? Umechelewa wapi? Umefanya haya mambo yatazidi kukupunguzia thamani na kuona kwamba wewe sio wa thamani, kwa sababu kile kitu unachokipigania, unachoumia kwa ajili ya chenyewe, unachokiuliza kila wakati ulikuwa wapi nini, na maana chenyewe ni cha thamani kuliko wewe. Sasa ukishaingia kwenye mahusiano halafu ukaonesha hali ya kutomwamini mpenzi wako, ukaonesha hali ya sintofahamu, ina maana wewe ni wa hadhi ya chini. Mtu yeyote anayekufuatilia sana, anayetaka mfuatilia, kwa mfano, chukulia mfano mzuri, mtu ambaye ni msanii mkubwa sana ndo huwa anafuatiliwa sana. Sasa wewe ukiwa ni followers wa mtu unayemfuatilia, ina maana wewe una hadhi ya chini kulinganisha na yule mtu unayemfuatilia. Kwa hiyo kwenye mahusiano usije ukatengeneza mazingira ya kuwa follower, ya kuwa ni mtu unayefuatilia sana nyenendo na mambo na maisha ya mpenzi wako. Hiyo itatengeneza mindset kwamba wewe ni tegemezi, wewe ni wa chini, wa hadhi ya chini, yeye ni super. Kwa hiyo super atazidi kuumiza na kuzidi kujibrand na kujiweka mbali zaidi, ili uzidi kumfuatilia na kuzidi kumtengenezea thamani zaidi. Ishi kwenye mahusiano kwa akili sana, usiendeshwe na tamaa za kuona oh, mara nini atakukimbia. Hapana, jiamini, jipende, jithamini, jitengeneze. Ukishafanya hayo, nakupa maisha, nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, muwe bora, muwe wa thamani, msiteteleshwe na jambo lolote kwenye mahusiano, muwe na misimamo ambayo haitokuja kuwaletea matokeo negative kwenye maisha. Asante sana and see you on the next lesson.